Mimi naitwa Mhandisi Koyoya Fuko, ndio mratibu wa TARURA mkoa wa Mwanza. Tumeshaanza rasmi kutumia mfumo wetu mpya wa maegesho kwa njia ya elektroniki katika jiji letu la Mwanza pamoja na manispaa ya Ilemela.
Labda ni kwa nini mmeamua kuanza mfumo huu?
Huu mfumo kwanza, ilipoanzishwa TARURA, moja ya vyanzo vyake vya fedha ilikuwa ni maegesho katika njia zote ambazo ziko chini ya TARURA. Kwa hiyo ni chanzo cha pesa cha fedha na matengenezo ya barabara katika taasisi ya TARURA, wakala wa barabara za mijini na vijijini ulioanzishwa. Lakini pia kwa kuwa TARURA sasa ndio ina majukumu hayo, iliona ni vema sasa kuwa na mfumo ambao unaweza ukadhibiti au tukakusanya kwa uhakika zaidi tozo hizi za maegesho katika miji yetu. Zilikuwepo changamoto nyingi za namna ambavyo tulikuwa tunaweza kupata tozo hili kwa uhakika. Moja ya changamoto ni kwamba kulikuwa na namna nyingi ambazo mianya mingi ambayo fedha hii ilikuwa haiwezi kufika serikalini. Kwa hiyo tukafikiri kwamba tuwe na system ambayo wananchi wenyewe watakuwa na wajibu wa kulipa tozo hilo wanapoingia katikati ya miji, na fedha hii ikaingia moja kwa moja kwenye akaunti ya serikali bila kukutana na wale wakusanyaji ushuru au watu ambao kwa namna moja au nyingine wanaweza kuwa na mawasiliano au majadiliano au makubaliano. Hivyo kiasi kikubwa cha pesa kikawa kinaishia kwenye mikono ya watu badala ya kwenda serikalini.
Mfumo huu labda mna uendeshaje?
Kwanza tuna kama wiki mbili hivi tumeshaanza kutoa elimu kwa umma jinsi gani mfumo unatumika, namna gani unaweza kufanya kazi. Tumefanya mikutano ya hadhara, tumekutana na baadhi ya wadau mbalimbali. Sasa elimu hii bado inaendelea. Kwa hiyo sasa hivi tulifanya phase ya kwanza kabla hatujaanza mfumo. Sasa hivi tunaingia hatua ya pili ambayo sasa wakati mfumo huu unaanza kufanya kazi, tunaanza kutoa elimu mbalimbali kwa jamii. Kwa hiyo namna ya kutoa elimu bado tunaendelea nayo na tunatarajia tutaenda nayo kwa kipindi cha miezi mitatu. Mfumo wote uko sasa kwenye map bila shida yoyote. Na namna ya pili ambayo sasa ndo tunafanya ni kuweza kutambua magari ambayo yako kwenye maegesho yetu mji mzima. Kwa gari lolote litakaloingia mjini hapa na likapaki kwenye maegesho yetu lazima litambulike. Kwa tuna scan, kuna namna tofauti za kuskani. Mtaona kuna pikipiki za skuta zinapita huko zinaskani magari kwenye parking, lakini pia kuna maeneo ambayo hayafikiki au yenye misongamano sana ya watu tunatumia PDAs. Ni watu kama simu hivi, lakini yenyewe ina scan plate number. Ikishamaliza kuskani inazituma kwenye server. Kwa wale wote wakishapata zile information za plate number zinatumwa kwenye server. Baada hapo kutuma kwenye server, kutakuwa na system ya malipo ya serikali GEGP au tunaita inasimamiwa na IGA. IGA wao wana mfumo pekee au tofauti kidogo wa malipo kwa njia ya kutumia simu au wakala. Kwa ule mfumo umeunganishwa na mfumo wa kutambua magari. Kwa mtu akienda akilipa hela yake moja kwa moja ile pesa inasomwa kwenye mfumo. Kwa hiyo gari inatambulika kwamba gari hili limelipa au gari hili halijalipa. Na njia ya nne ambayo ni ya mwisho ni ya kufanya enforcement. System tunaweza kufanya kufuatilia kwamba hao watu hawajalipa wako wapi na kwa nini hawataki kulipa. Kwa hiyo system yenyewe electronically inaweza kufuatilia. Zipo namna nyingi, kwa mfano tunaweza kutumia message, kwa sababu tayari ukiomba control number, namba zako tunakuwa nazo za simu. Tunaweza kukumbusha kama unadaiwa penalty, kwa sababu tayari tumelinki na wenzetu wa mamlaka mapato na polisi. Kwa hiyo tutakuwa na listi ya watu wote ambao hawajalipa Na tukianza kufanya mazoezi ya kwa ajili ya kudai zile pesa zetu, basi tutakuwa tukiziona zile gari tunaenda kudai hizo fedha ambazo hazijalipiwa. Kwa kiujumla ndivyo unavyofanya kazi ule mfumo. Una namna nne. Kwa mimi nikiwa hapa ofisini kwangu sasa hivi wanazifunga zile skrini. Kuna ofisi yetu iko hapo, wanafunga skrini bado hawajamaliza. Kila mtu atakavyokuwa akilipa namuona, na gari zote ambazo ziko mjini naziona. Kwa sasa hivi kwa mfano nikiona mtu amepaki vibaya, sasa hivi tulisema tunaondoa yale mambo ya cheni, yameshaondolewa. Kwa mtu tukiona amepaki vibaya, wanatuma maafisa kwa ajili ya kwenda kumwambia pale, watampa elimu na kumwelekeza aweze kupaki vizuri. Kwa hiyo sisi tunataka tutoke kwenye zile parking wars na vitu vya namna hiyo, tubaki kuwa kwenye compliance na nini mambo ya kisheria. Kwa hiyo utaona kwamba nikiwa tu hapa ofisini moja kwa moja, labda gari fulani nataka kujua limelipa au halijalipa, naweza nikaklik likaja gari kama lilivyo na naliona lilipopaki na kujua kwamba limeshalipa au bado.
Kiwango ni shilingi ngapi na hii penalty ambayo mnaitoa ni shilingi ngapi pia?
Yeah, kwanza gharama, kimsingi gharama za parking katika miji yetu zinaongozwa na sheria. Kwa viwango vile vinapangwa kisheria, na upangaji wa viwango vya kisheria ili iweze kuwa sheria inatakiwa wadau wahusishwe. Kwa hiyo haiwezi kuwa sheria ambayo wadau hawakuhusishwa. Kwa sisi tuliendelea kutumia viwango vile vile ambavyo sheria za jiji zilikuwa zimeshapitisha. Ingawa sisi na sisi sheria zetu zimeshafika mwisho, kwa sababu TARURA ilishatoka kule, ilishatoka mamlaka za serikali za mitaa. Lakini sheria ambazo zinasimamia sasa hivi maegesho ni sheria za manispaa na miji yetu. Kwa hiyo tulikuwa na viwango mbalimbali ambavyo viko mle kwenye sheria, lakini kutokana na mazingira ambayo tunayo tumeviweka viwango. Kwa hiyo tuna viwango vya malipo vya aina 9. Kuna gari ndogo za kawaida tu hizi ambazo kiwango chao ni small cars saloon hizi tunasema ni 1500, pikipiki shilingi 200, pikipiki za matairi matatu shilingi 500, gari za tani 3 mpaka 10, tani 3.5 mpaka 10 ni shilingi 5000, gari zaidi ya tani 10 ni shilingi 10,000. Lakini hizi gari za zaidi ya tani 10 kwa sasa sisi hatuna barabara za kupitisha gari zaidi ya tani 10, kwa haziruhusiwi kuingia mjini. Lakini baadaye tuna mpango wa kukuza baadhi ya barabara ambazo zitakuwa zina viwango kama zile barabara za TANROADS zaidi ya tani 10. Kwa hiyo hawa watakuwa wanalipa 10,000. Lakini kuna pickup ambazo ni za biashara ni shilingi 4,000 na pickup za watu binafsi ni shilingi 1,500. Gari za chini ya tani 3.5 kama vile kilikuu hizi ni shilingi 2,000, na taksi zilizosajiliwa nisisitize ni shilingi 1,000. Kwa hiyo kama ni taksi bubu yeye atalipa 1,500. Hapa wananchi wajue kabisa kwamba sisi gari zote tunazitambua na tunazijua, kwamba hii kama ni mtu anafanya taksi bubu tutaitambua kama ni gari ya kawaida tu, kwa hiyo italipa 1,500. Namba zile zinafanya biashara zenye plate namba nyeupe, system inazitambua, zitalipa shilingi 1,000.
Na gharama hizo ni kwa muda gani? Labda kama kuna mtu amepaki, labda kuna kitu ananunua dukani na kuondoka, anatakiwa kulipa hizo gharama ama ni zina muda fulani ambapo mtu ndio anatakiwa kulipa?
Na hizi zimepangiwa muda. Ukija kupaki kuanzia labda unachukua kitu dukani, isizidi dakika 5. Baada ya dakika 5 tunaanza kuchaji kama umetumia maegesho. Chini ya dakika 5 haichajiwi chochote. Maana mara nyingi sisi tunapenda tuwashauri tu wananchi kwamba kama una shughuli yako unakuja kufanya mjini, kabla hujaja mjini, hata huko nyumbani tu unaweza kusema bwana, mimi leo siku nzima nitakuwa nafanya shopping, nazunguka, naenda hapa, labda naenda ku TRA, naenda kufanya pale kulipa labda kodi yangu, au naenda sehemu fulani. Ukaona kwamba wewe siku nzima utakuwa unatumia maegesho, unalipia tu nyumbani, unalipa kabla hujatoka. Ukitoka gari hatuioni, ila tukikuona kwenye parking zetu za maegesho tayari system itakuwa inasema ulishalipa. Kwa hiyo hutakuwa na utadaiwa wala utafanya kitu chochote.
Kwa tulikuwa tunapenda wananchi wenyewe wawe watambue umuhimu wa kulipa tu maegesho, halafu wakiwa wanakuja huko wanakuwa tayari mtu ashajilipia maegesho yake. Itafika wakati tunaamini sisi hata ule utambuzi utakuwa huna sababu. Atakuwa na sababu unakuwa na system ile ya utambuzi wa magari, kwa sababu kila mtu anajua kwamba leo nitatumia parking maegesho ya mjini, kwa hiyo nitalipa. Kwa sababu sisi tunapanga kuziweka pikipiki nyingi karibu mitaa mingi. Yule mtu akishapita akiskani, ina count kuanzia muda iliyokuwa imekuwa scanned. Baada ya pale kwenye system huko haisomi hela mpaka baada ya dakika 5. Na baada ya dakika 5 sisi tunakuona huku kwa sababu tuna satellite tunajua. Kwa hiyo system yenyewe automatically inaanza kucount kwa baada ya dakika 5 kwamba sasa huyu anastahili kulipa. System yenyewe inakuwa na kitu tunaita usuluhishi wa kifedha. Na usuluhishi wa kifedha huu unafanyika kuanzia saa 6 usiku. Kwa hiyo jambo la kwanza, hatua ya kwanza ambayo inatakiwa ifanyike ni kwamba unapotaka kuomba malipo utaletewa control number. Ile control number ndio ambayo inasimamia shughuli zote. Endapo kutatokea kutakuwa na delay, usuluhisho ule unafanyika saa 6 usiku, itaonyesha kwamba control number ilitolewa muda fulani, kukawa na usuluhisho, kukawa na ucheleweshaji labda wa mitandao. Kwa anayefanya usuluhisho hapa ni eGA au GPG pamoja na wale mawakala wa simu, kwa mfano Voda au nini. Sasa pale inawezekana ikawa system imechelewa labda ya mtandao. Kwa hiyo wale wanaenda kufanya usuluhisho usiku. Huyu atamwambia control number hii ulimtumia huyu mtu, lakini kutoka alivyoipata mimi sikuwa kwenye system mpaka muda fulani. Kwa baada ya muda fulani ndio nimeonekana kwenye system. Kwa mtu wa namna hiyo, ule usuluhisho unavyofanyika, ina maana hela ile itakapokuja kulipwa haitaingia kwenye penalty, kwa sababu tayari system zenyewe zimeshatambuana na imefanyika hivyo. Na kama kutakuwa na delay, hizi system zinaambiana kwamba kuna delay imetokea kuanzia muda fulani mpaka muda fulani. Kwa ni vitu ambavyo vimekuwa vimejumuishwa katika mfumo mzima wa mapato.
Inachukua muda gani?
Unajua mfumo wa parking ni wa siku moja tu. Kwa maana zikishatoka control number zile zinatoka kwa siku moja, na siku ya pili yake unatakiwa uanze kulipa penalty. Hazijasema ni muda gani, lakini kuanzia siku ya pili yake unaweza kulipa tu ukitaka kucomply. Na of course kwenye eneo la penalty kwa sasa ilikuwa 40,000. Kuna mazungumzo ambayo yanafanyika kuona namna gani ambavyo tutaiweka sawa hizi penalties kutoka kwenye vile viwango. Kwa hiyo tutaziweka tu kwenye system kadri ambavyo tutakubaliana. Wanakuja wenzetu tuone viwango vile vya penalty vinatakiwa viweje.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.